إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Anasema Allah azza wa jalla, na wale waliotangulia wa mwanzo mwanzo katika muhajirina na ansar, na wale ambao waliowapata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia hao na wao wamemridhia Mola wao. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah akawaandalia pepo zenye kupita chini yake mito. Dhalika al-fawz al-azim, watakaa humo milele. Dhalika al-fawz al-azim, hayo ndio mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi. ويقول الله عز وجل: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. وحقيقة الله amewaridhia waumini pale ambapo walipokuwa wakikupa bai'a wewe chini ya mti, fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo katika vifua vyao. Akasema Ibn Kathir, min alwafai wasidqi, katika jambo la kutekeleza ahadi na ukweli. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo katika nyoyo zao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi wa karibu mno wa sulhu ya Hudaybiyah. Kadhalika anasema Allah azza wa jalla, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawawi sawa kati yenu nyinyi wale ambao waliotoa mali zao na wakapambana kabla ya sulhu ya Hudaybiyah, kabla ya fathu Makkah. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ulaika, hao ambao waliotoa mali zao na wakapambana kabla ya fathu Makkah, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hao wana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko wale ambao waliotoa mali zao Wakapambana baada ya fathu Makkah. Ametaja al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, anasema nazalat hadhihi al-aya fi Abi Bakr radhiyallahu anhu li'annahu awwala man aslama wa awwal man anfaqa malahu fi sabilillah, kwa kuwa yeye ndio wa mwanzo aliyosilimu Abu Bakar na ndio wa mwanzo aliyotoa mali yake katika njia ya Allah azza wa jalla. Kisha Allah akasema wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na makundi yote mawili hayo Allah ameahidi pepo. Anasema al-Baghawi rahimahullah, ay kila al-fariqain wa'adahum Allah bil janna, makundi yote mawili, wale ambao waliosilimu kabla ya fathu Makka na waliokuja kusilimu baada ya fathu Makka, katika masahaba waliopambana kabla ya fathu Makka na baada ya fathu Makka, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, ay kila al-fariqain wa'adahum Allahu bil janna, makundi yote mawili Allah azza wa jalla akayaahidi pepo. Qala Ata anasema fil jannati darajatun tatafadal, katika pepo daraja zipo zenye kupishana. Kwa hiyo hao wa mwanzo watakuwa katika daraja zilizokuwa juu kabisa. Ibadallah, laqad dallat an-nusus ash-shar'iyya wash-shawahid at-tarikhiyya, kwa hakika zimejulisha dondoo za Qur'ani na Sunna na ushahidi wa kitarehe, anna as-sahaba afdal jayl fi hadhihi al-umma min ajyaliha, kwamba masahaba ni wabora, generation iliyokuwa bora, kizazi kilichokuwa bora katika umma huu kuliko vizazi vyote. Msikilize Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, anasema radhiyallahu anhu arda, inna Allah nadhara fi qulubi al-ibadi, hakika Allah alitazama katika nyoyo za waja wote, fawajada qalba Muhammadin khayra qulubi al-ibad fastafahu li nafsihi wabta'athahu bi risalati, akaukuta moyo wa Muhammad ni bora katika nyoyo za viumbe wote. Allah akauteua kwa nafsi yake moyo wa Muhammad na akaupeleka kwa kuupa utume, fabta'athahu bi risalatihi. Thumma nadhara fi qulubi al-ibad, kisha akatizama katika nyoyo za waja baada nabiyihi, baada ya mtume wake, fawajada sahabati rasulillah, fawajada sahabati nabiyihi, akawakuta masahaba wa mtume wake khaira qulubil ibad, ni waja wenye nyoyo bora zaidi kuliko waja wote. Faja'alahum wuzaraa linabiyihi, akawafanya hawa ndio wenye kumhami mtume wake na kumtia nguvu mtume wake alayhi salatu wassalam. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawafanya wao ndio mawaziri, manake wasaidizi wenye kumtia nguvu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah akawafanya masahaba ni watu ambao wako karibu na mtume, wenye kumtia nguvu mtume, yuqatiluna ala dinihi, wenye kupambana kwa kuihami dini yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qaumun ikhtarahum Allah, kama anavyosema katika maneno mengine, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, hawa ni watu ambao Allah amewateua kusuhubiana na mtume wake alayhi salatu wassalam. Walikuwa na nyoyo nzuri sana, walikuwa ni wema sana, walikuwa wenye kheri sana, walikuwa wenye utukufu sana. Khairul jirani li jiranihim, majirani bora kwa watu wao walikuwa wanaishi nao. Wa khairul abai li abnaihim, walikuwa ni mababa bora kwa watoto wao. Wa khairul azwaji li azwajihim, na walikuwa ni waume bora kwa wake zao. Amalu Allah biqulubihim, waliamiliana na Allah kwa nyoyo zao. Waasharu nnasa biabdanihim, wakachanganyika na watu kwa viwiliwili vyao. Nani haulai? Humus sahabatu ridwanullahi alaihim, hawa ndio masahaba wa mtume Allah azza wa jalla awaridhie, hawa ndio masahaba. Kwa hiyo Muislamu atapoitazama Qur'an akatizama na Sunna, yatabayanu lahu ma alayhi min fadila as-sahaba ridwanullahi alayhim wa manzilatuhum inda Allah wa inda rasulihi. Akitazama Qur'an akatazama Sunna, atajua yale ambayo wako nayo masahaba katika fadhila na daraja mbele ya Allah azza wa jalla. Ni watu wenye utukufu mkubwa. Safwatu hadhihi al-umma, ni wabora wa umma huu ridwanullahi alayhim ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وأخص بالذكر هنا من صحابة رسول الله أمير المؤمنين كاتب وحي رب العالمين Muawiyah ibn Abi Sufyan رضي الله عنه وعن والده وعن أمه أجمعين. Na hapa katika hutuba hii ya pili namkusisha kwa kumtaja katika masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim ajma'in, yule ambaye alikuwa ni amirul mu'minin na ndio alikuwa mwandishi wa wahi wa Mola wa ulimwengu aliyeteuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muawiya ibn Abi Sufyan, fahuwa khairu الناس من صحابة رسول الله, huyu ni katika watu bora katika masahaba wa Mtume. Waqad athna alayhi Rasulullah fi mawadhi'i kathira, na Mtume wa Allah amemsifu Muawiya katika maeneo mengi sana, amemsifu katika maeneo mengi sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua aliyomwombea Muawiya, katika dua aliyomwombea Muawiya, hadithi ambayo imetaja Imam Tirmidhi wa sahahahu al-Albani, anasema Allahumma allim Muawiya alkitaba waqihi aladhab, ewe Allah mfundishe Muawiya Qur'an, allim Muawiya alkitab, mfundishe Qur'an, mfundishe Qur'an, waqihi aladhab, na muepushe na adhabu. Kadhalika katika hadithi nyingine ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi, ewe Allah mjalie huyu ni yule aliyeongoza mwenye kuongozwa, tena muongozee watu kupitia yeye. Kadhalika hibru hadhihi al-umma, ambaye naye kaombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas radiyallahu anhu wa an abihi, anasema ma raaitu rajulan akhlaqa lilmulki min Muawiya, sijamuona mtu ambaye mwenye kustahiki zaidi katika kusimamia utawala ufalme kuliko Muawiya radiyallahu anhum ajma'in. Ndugu zangu wa Kiislamu, fadhila za masahaba ziko nyingi mno ndani ya Qur'an, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huu ndio mwenendo wa aqida ya ahli sunna wal jamaa, kuwaheshimu masahaba, kuwapenda masahaba, kuwa hatuwataji masahaba ila kwa mazuri na wala hatuwataji kwa mabaya na maovu. Katika sahaba anayetajwa vibaya na hawa wenye kujiita watu wa nyumba ya Mtume na wale makhawarij ambao wametoka kwa Ali ibn Abi Talib, katika sahaba anayetajwa vibaya ni Muawiya radhiyallahu anhu. Sikiliza maneno ya Mtume anayosema. Mtume anasema katika hadithi sahihi, man sabba ashabi فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, yoyote mwenye kuwatusi masahaba wangu basi juu yake laana za Allah na malaika na watu wote. Na Mtume akasema katika hadithi mashuhuri, la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu, fa walladhi nafsi Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mkono wake, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban, lau kama mmoja wenu atatoa mali kujikurubisha kwa Allah mfano wa mlima Uhud, dhahabu tupu, dhahabu tupu, akatoa mali hiyo katika njia ya Allah azza wa jalla, ma balagha mudda ahadihim, kamwe hatoweza kufikia pishi ya mmoja wao sahaba, wala nasifahu, wala nusu yake. Utoe mali yako ukajenga misikiti ukafanya kheri, sahaba pishi yake moja tu, kibaba chake kimoja huwezi kukifikia uhai wako wote. Hii ni fadla na hii ni kheri. Qaumun wa'adahum Allah bil janna, hawa ni watu ambao Allah azza wa jalla amewaahidi pepo. Lakini ya asafa, kupatikana watu wenye kujinasibu na Uislamu, ikawa ibada yao kubwa, kheri yao kubwa ni kuwatusi hawa ambao naqalatu hadha ad-din ilaina, ndio walioleta dini hii kwetu sisi. Hii ni ar katika jamii ya Kiislamu, na haya ni mabalaa katika umma wa Kiislamu, watu wakowekwa namna hii. Leo tizama watu wanapotajwa mashehe zao, wanapotajwa wazee wao, wanapokasirika, wanapolalamika, wanavyo ya na hasira, lakini wanatajwa masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, wala mtu akimpiki kitu chochote, wala hajali jambo lolote katika hilo. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitaja fadhila za masahaba anasema wa hum fawqana fi kulli shay'in, na wao wako juu yetu masahaba fi kulli ilmin, Katika kila ilmu, wa jitihadi, na jitihada, wa wara'in wa aqli, na uchaji wa kuelekea kwa Allah na akili pia, wa amri ustidrika bihi ilmu, na jambo lolote ambalo pametoholewa ilmu, wastumbita bihi, na pakatoholewa kwa jambo hilo ilmu, masahaba wako juu yetu. Wa arauhum lana aula, na rai zao masahaba kwetu sisi ni bora zaidi, wa aula min araina indana li anfusina, kuliko hata zile rai zetu kwetu sisi wenyewe kwa nafsi zetu. Huyu ni Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, mshafi, akida yake ni ahli sunna. Namna gani wema waliopita walikuwa wakiwaheshimu masahaba, na hakuna watu wanaofanikiwa katika ulimwengu huu ila kwa kuwaenzi wale waasisi wao, wale waliopata tabu, waanzishi katika mambo yao yote, sio katika vyama wala katika mataifa wala katika mipira yao wala siasa, ila unakuta wale wanaheshimiwa kwa kuwa ndio mwanzo. Al-fadlu al-awwal wa in ajada athani, utukufu ni kwa yule wa mwanzo, hata wa pili akija akafanya vizuri. Sasa sisi tumeipata dini hii kwa jitihada kubwa baada ya taufiki ya Allah ya hii hawa masahaba walioenea katika ulimwengu wakaieneza dini ya Allah azza wa jalla, na kuwapenda kwao ndiyo dini na kuwachukia kwao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbul ansar min al-iman, kuwapenda ansar ni iman, wa bughdhuhum min an-nifaq au nifaq au kama qala an-nabi, na kuwachukia wao ni katika unafiki. Wanapatikana watu wanawataja vibaya na kuwadharau masahaba, na sisi tunacheka nao na tunafurahi nao, hali ya kuwa dini yetu inadharauliwa na kukanyagwa na kufanywa mambo ambayo hayastahili kwa Muislamu. Lakini huyo huyo hayuko tayari mchezaji wake wa timu yake au mwanasiasa mwenzake akisemwa akidhulumiwa, hayuko tayari. Leo kwa masahaba wa Mtume ni jambo lepesi, tumekuwa lazima tuwatetee masahaba. Kuwapenda masahaba ni katika dini, bali kuwapenda masahaba ni iman, na kuwachukia masahaba. Tena sahaba kama huyu katibu wahyi Rasulillah, muandishi wa wahyi wa Mtume wa Allah, imekuja katika hadithi ya Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu jaishi fi ummati yaghzuna al-bahra, jeshi la mwanzo katika ummati wangu litalokwenda kuvuka na kupambana katika bahari. Mtume akasema aujabu ay fa'alu ma yastahiqu lahum aljanna, wamefanya jambo la kuingia katika pepo. Ya Rasulullah, ana fihim, mimi katika wao. Akamwambia anti fihim, wewe ni katika wao. Akasema Mtume awwalu jaishi fi ummati yaghzuna madinata Qaisar ay al-Qustantaniya au maghfurun lahum, jeshi la mwanzo litalokwenda kupambana na Madina ya Konstantania wamesamehewa. Na alikuwa yule aliyetoa jeshi kwenda kupambana juu ya hao Mayahudi na Warum ni Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, naye ametaja al-Imam Ibn Hajar Mshafi na wengineo katika maulama wa sunna. Kwa hiyo lazima tuwapende masahaba na tuwafate masahaba na mwenendo wetu kwa masahaba. Ikitajiwa sahaba moyo wako ushtuke, usiwataje kwa ubaya. Nuhibbuhum wa nujiluhum wa nubghidhu man yubghidhuhum, kama alivyosema Imam Tahawi, na tunamchukia yoyote mwenye kuwachukia masahaba. Halafu katika miji hii si tulikuwa tukisoma, wazee wetu wakisoma katika mimbar, mpaka leo katika misikiti mingine hawashuki isipokuwa kuwarehemu masahaba 10 waliobashiriwa pepo na kuwatakia radhi. Leo wanakuja watu wanawalani hawa masahaba 10 waliopeleka Uislamu mbele na kuueneza, halafu watu wamekaa na kuridhia kama mapambano ya kisiasa. Hakuna jambo hilo katika dini ya Allah. Lazima watu wawe na ghera na Uislamu na wapende masahaba wa Mtume. Wa'adahumullahu aljanna, wewe mimi na wewe tuna kitu gani? Hawa Allah amewaahidi pepo wakiwa wako hai na bali wakafanya matendo. Tazama juu ya wale watu walioshiriki katika vita Badri, Mtume anasema inna Allah tala'a fi ahli Badri, amewatazama watu wa Badri akawaambia i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakalo nishakusameheni, kwa kuwa najua hawa ni watu wa kheri, ni watu ambao watakuwa kuwa katika usawa. Haya lazima tuyatie katika akili yetu na watoto wetu tuwafunze kuwapenda masahaba, na sisi wenyewe tufate tabia za masahaba. Muislam awe na mapenzi na masahaba, awajue masahaba, ajigeze na mwenendo wa masahaba, na hiyo ndio njia ya salafu salih ridwanullahi alayhim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح رئيس زنجبار، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.